Muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia pia, na hii ni kupitia On Trending ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert. Asante sana kwao Vunja Bei Store kwa muonekano mzuri juu mpaka chini, jeans, t-shirt, viatu. DSTV, big shout out pia za nguvu ziende kwao, wako na mimi hapa kupitia On Trending pamoja na Mbet. Kinachotrend sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram ni story kumuhusu Diamond Platnumz. Tangu weekend hii hapa mpaka leo Jumanne, stories zimekuwa ni nyingi sana zikimuhusu Diamond Platnumz, na hii ni mara baada ya kuwapo kwa dosari kwenye mahusiano yake. Tunafahamu wengi na nimewasanua hapa pia kupitia On Trending kwamba Tanasha amesha sepa zake na kuna stories zinaendelea nyingi nyingi kwamba mahusiano yao yamevunjika. Sasa hizo story leo zinakuja kumkuta pia Tanzanian sweetheart Wema Sepetu ambaye alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kati ya picha zake pendwa za hivi karibuni. Alikuwa amevalia gauni jeusi Wema Sepetu na alisindikiza na caption nampenda kufa. Hiyo ilikuwa ni caption ya Wema ambayo ilizua maswali mengi sana. Wema anaandika caption ya hii, kama hii hapa, anampenda nani huyu kufa, na watu kujiuliza maswali mengi, lakini hawakuwa na majibu pia sahihi sana kwamba huyu mtu ambaye Wema anampenda kufa ni nani. Lakini baada ya masaa machache pia Wema alikuja akabadilisha mawazo yake. Baada ya ile nampenda kufa, I love myself, god damn it, Wema alikuwa ameandika tena kwamba yeye anajipenda mwenyewe. Mara baada ya kusema nampenda kufa na watu kujiuliza atakuwa ni nani huyu, Wema amerudi tena Instagram na kuandika I love myself, god damn it, najipenda mwenyewe. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa anapendwa kufa na Wema Sepetu mpaka sasa hivi Wema amebadilisha mawazo yake na hampendi tena, anajipenda mwenyewe. Hatujafahamu huyu mtu atakuwa ni nani, na je pia itakuwa ni issue ya inaendelea kwa Diamond Platnumz ndio imemsababisha pia Wema kuandika hivi ambavyo ameandika, kwa sababu baadhi pia mashabiki na stories kwenye mitandao ya kijamii zinaeleza hivyo pia. Dondosha comment yako, wewe unahisi Wema alikuwa anampenda nani kufa na kwa nini pia amebadilisha mawazo ghafla hivi? Na check comment yako hapo, nimekusana kwenye On Trending. Asante sana kwa Vunja Bei Store kwa muonekano juu mpaka chini, t-shirt kali, jeans kali, raba kali, fresh kabisa, unatupia unapendeza kinyamwezi. DSTV wakubwa sana hawa wa kiburudani, endelea kuwafuatilia pia, kuna vingi vya kufahamu kwao. Wako na mimi hapa pia kwenye On Trending. Mbet pia big shout za nguvu ziwaendee wao, kwani wao ni nyumba ya mabingwa. Wacheki sasa hivi Mbet kupitia www.m-bet.co.tz kuweza kubashiri na kushinda pesa nyingi zaidi pia.